Kama kumbukumbu zako na utakuwa unafuatilia vizuri, juzi wakati Simba inashinda goli 7-0 dhidi ya Coastal Union, mchezaji kiungo mkabaji Jonas Gerard Mkude, miongoni mwa viungo hatari nungu nungu kutoka hapa nchini Tanzania, akiwa ni kiungo mkabaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, wanamuita Mkude Simba wenyewe, mchezaji mwenye muda mrefu zaidi pale Simba kwa kipindi cha hivi karibuni. Yeye alikuwa jukwani kabisa wakati Simba ikipata ushindi wa goli 7-0. Kocha Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amesema kuwa sababu kubwa iliyowafanya kiungo wake namba 1 ndani ya Simba Jonas Gerard Mkude kukosa mchezo huo wa Novemba 21 dhidi ya Coastal Union ni kuchelewa kuripoti kambini. Coastal Union ilikubali kufungwa bao 7-0 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, kumbukumbu ya Sheikh Amri Abeid Kaluta na Simba, huku Mkude akiwa miongoni mwa wachezaji waliokosa mchezo huo na alikuwa jukwani kabisa, nikimshuhudia wakati nikiutazama ule mchezo nikiwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale Arusha. Wengine ambao Simba waliwakosa katika mchezo huo ni pamoja na Luis Miquissone pamoja na Meddie Kagere waliochelewa kuripoti kambini kutokana na kuwa kwenye timu zao za taifa, Chris Mugalu na Gerson Fraga ambao ni majeruhi. Sven Vandenbroeck anasema Mkude alichelewa kurudi kambini mara baada ya kutoka kwenye timu ya taifa wakati wenzake wakiwa wamerejea kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mechi dhidi ya Coastal Union alikuwa na adhabu ya kinidhamu kukosa mchezo huo kutokana na swala hilo la nidhamu ambalo amelifanya. Lakini Simba imefikisha jumla ya alama 23, nafasi ya tatu, vinara wa ligi wakiwa ni Azam wenye alama 25, huku akifuatiwa na Yanga wenye alama 25 mara baada ya kutoa sare dhidi yao na Namungo, na sasa tofauti iliyopo ni ya alama 2. Na Jumatano wanakutana vinara wa ligi kuu pamoja na wanaofuatia nafasi ya pili, yani ni Azam pamoja na Yanga. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Nani ataamua kwenda kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kumtangulia mwenzake, ama watagawana alama? Na kama watagawana alama watalingana kwa alama 26 kwa 26. Wataendelea kumpa Simba nafasi zaidi ya kuendelea kuwakaribia endapo atarejea hapa Tanzania. Maana yake Simba anaelekea kunako michuano ya kimataifa, na kama atarejea Tanzania akaja akapata ushindi, maana yake atawakuta waliposimama, na mwisho wa siku atarudi kwenye ufalme wake wanaposema wenyewe kwamba katika nafasi ya kwanza ndipo wanapostahili kuwa, lakini ni swala la muda tu. Yetu macho na masikio. Mimi nasubiri kuweza kuona kama haya yatatokea tena. Azam ataruhusu Simba kwenda kileleni ama Yanga ataruhusu Simba kupanda pale juu, na nadhani itakuwa na wakati mgumu sana pale Simba atakapopanda kudominate, lakini pia kuhakikisha kwamba anabaki hapo mwanzo mwisho kwa kile ambacho kinaweza kuendelea. Uchambuzi wa mchezo huo namna ulivyokuwa, goli 7 si chache. Sven Vandenbroeck anakisifu sana kikosi chake.
Kwa matokeo haya, Anwar, uliutazama huo mchezo na ushindi mkubwa Simba wanaupata, na ni ushindi wao, ni mechi yao ya mwisho kuelekea mechi ya Plateau. Una lipi? Unawatazamaje Simba? Pengine ni kweli ni wakali, na hii inaashiria yajayo yanafurahisha pia katika medani za kimataifa.
Ya, hii tunarudi pale pale kwenye levels za wachezaji. Ukiangalia levels za wachezaji wa Coast na Simba ni mbingu na ardhi, kwa sababu asilimia kubwa kama alivyoongea nani hapa Kawambwa, hawakuwepo wachezaji muhimu ambao Simba mara nyingi wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Lakini bado wachezaji wale ambao hawatumiki mara nyingi Simba na wametumika bado wana ubora mkubwa kuliko wa Coast. Kwa hiyo huwezi kusema ni kipimo sahihi cha Coast kuelekea mechi dhidi ya Plateau
Simba.
Ya Simba ya ndio.
ya hiyo mechi ya kimataifa. Kwa hiyo bado Simba wana jambo la kufanya, kwa sababu hatuwajui hao wanaokuja. Hiyo timu ya Nigeria hatujui vizuri, na wao kama wamefanya homework yao basi watakuwa na majibu mazuri, lakini
Orodha ambao tunawafuata.
Ya, kwa lakini Anawafuata.
Sababu Simba sana wanafuata.
Kwa hiyo kwa sasa si kipimo halisi kwa Simba kuelekea mechi hiyo.
Kabisa.
Yaani huwezi kujipima na Coast ukasema kwamba ndio tunaenda kuwanyoa wale.
Hapana. Hapana, hapana. Labda Yanga, Azam, tough games. Yaani nikiangalia kwa haraka haraka makosa walikuwa wanafanya Coast jana, sitegemei timu ambayo ni bingwa ya Nigeria itakuwa inafanya hayo makosa. Na vile vile bila hata kuuliza Simba maswali, nadhani aishi nani goalkeeper muda mrefu sana alikuwa likizo. Kwa hiyo Simba wasiuchukue ushindi wakaenda nao Nigeria kama vile ni timu imara sana. Coast walikuwa kwenye hali ngumu, uwezo wao mmoja mmoja kitimu.
Yuko chini sana. Simba wasahau haya matokeo wakacheze mechi mpya kabisa Nigeria.
Nadhani Aishi mazoezi mazuri aliyafanya ni mechi za Tunisia. Amekuwa best player katika michezo ile.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Alipewa mazoezi kule Tunisia, akaja akapewa mazoezi mazuri zaidi pia katika uwanja wa Taifa.
Alafu kumekuwa na improvement kubwa sana pia kwa Aishi Manula tangu nadhani amekuwa na kocha mpya wa makipa baada ya kuondoka kwa nani? Kwa aliyekuwa kocha wa makipa
Mwarabu.
Mwarami.
Mwarami. Hii inaweza ikawa inachangia pia.
Tusubiri na tusubiri na kuona.
Yeah, ndio maana nimesema amekuwa na game nzuri mbili. Hii ukiacha hii ya Coast ambayo hakuwa tested kihivyo, lakini game zile kama unataka kipimo kweli cha kuona kipa ameimprove kwa kiasi gani, amekuwa bora kiasi gani. Nadhani angalia game ya Aishi ile ya Tunisia ya kwanza.
Yes.
Afu rudi Dar es Salaam pia uangalie. Watu wengi wanafikiria Dar es Salaam wanaongelea goli la Fei Toto. Of course, hatuwezi kwa sababu mpira ni magoli, lakini hata Aishi alifanya good save kama tatu hivi.
Yes. Yes. Fantastic.
Yes, kwa hiyo alikuwa na michezo mizuri sana. So kama ataibeba ile kwenda nao pia kwenye kimataifa.
Ndio.
Na wachezaji hawa Simba tumeona hapa sasa hivi nao kama vile wameanza kupick.
Yes.
Sababu kumbuka Simba walikuwa wameachwa karibia pointi 8.
Ndio.
Kupunguza gap kwa zile top team kule juu mpaka pointi 2 sio masara.
Ishapunguza gap. Yes. Yeah. Kwa yale maneno, zile hisia, watu wanasema Coast ni tawi dogo la Simba.
Yepi.
Mbona Yanga waliwafunga 8?
Hapana bwana.
Mbona Yanga waliwapiga 8 bwana?
Hapana bwana.
Eh?
Haiko hivyo. Mnyama amepata ushindi wake very clear. Hauna makando kando hata kidogo. Tumsikilize mwalimu Juma Mgunda.
Mpoze.
Ah, wewe bwana, unajua wewe unamchokoza sana wewe Juma Mgunda. Tukala saba hapo wewe bado unamtadia. Eh bwana, umesema kocha?
Sven, tumsikilize Sven anasemaje jinsi vijana wake walivyompa raha.
Eh?
From the start, everyone was concentrated and motivated to have a good image before we leave the country to play Champions League next week. So that was a very good sign of everyone in the squad. If you talk about the game, then I would say that if you see how many cross passes we give today, that was the plan. So many left-right or right-left changes that created a lot of danger. Yeah, I think we were dominant. I cannot say too much. 0-7, I think the image of the game was quite clear that we were dominating on every part of the game. Of course, the second half, tempo goes down, you play more ball possession because the score was already 0-5.
Umemsikia bwana coach Sven anaelekea.
Ya. Anakwambia second half walishusha pumzi kidogo sababu walikuwa wanaongoza bao 5.
Ehe. Ah, ukiwa na goli 5 tayari kwa nini uanze kutoa macho tena?
Sasa kwa nini mwanzo kukimbizana tena? Mnaanza kunani nani? Lakini bado akafunga mabao mawili.
Eh.
Sasa yeah, second half.
Second half hiyo.
Yule mtoto hajapiga zile shibobo kule. Maana shibobo unajua anapenda sana zile Bernard.
Bernard uwanja labda.
Na timu ikishinda
Zile anapigia sana Dar es Salaam.
Lakini tangu amekuwa upande wa pili huku hapigi zile. Pamoja na kupata
Bado muda wake hajakaa vizuri. Na timu bado haijasimama ile. Yeah, Shibobo inabidi muongoze ligi. Hapa alikuwa anatafuta ulaji wakati anapiga zile Shibobo. Sasa shapiki.
Ah.
Na Chibobo anapiga mpaka Abdurahman Musa bwana. Juzi kajipiga sana hapo Uhuru hapo.
Eh? Ala.
Wa Ruvu Shooting.
Eh.